So Jimmy, sasa hivi uko Choice FM na nilianza kukusikia kwenye kipindi cha michezo The Switch, sio?
Kinaitwa Sports Link.
Sports, The Switch ni segment.
Sports Link ni segment kwenye Sports Link.
Okay.
Ndio.
Unafanya Sports Link, lakini nimepewa taarifa kwamba utakuwepo sasa weekdays kufanya kipindi cha Big Easy saa 9 kinaanza siku hizi, yeah, hadi saa 1 ukiwa na Abi.
Yes. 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 Ndio. Saa 9 hadi saa 1. Ndio. Yeah.
Hebu tuambie kwanza kujiunga na Choice FM, wewe ni mtangazaji mkongwe, ulijisikiaje?
Yeah. Kusema kweli, yani mimi juzi nilikuwa nafikiria kusema kweli, nikabaini kwamba imekuwa ni kama mzunguko umekamilika kwa kiasi fulani, kama 360 degrees, kwa sababu ni miaka 15 tangu Clouds tulipoianzisha. Mmezunguka mpiga mzunguko, na katika tarehe hii hii nakumbuka, au mwezi huu ndio tulikuwa tunaanza Clouds. So kwangu juzi nilikuwa nadhani nikasema mzunguko umekamilika kama 360 degrees, just coming back, coming back. Lakini kurudi kwenye swali lako ni kwamba kwa kweli Choice FM is my choice. Choice of nilipokuwa nafikiria au nilipoamua au muda ulipofika mimi kurudi kwenye media. Kwanza the first thing is radio and then television. Nikadhani napoangalia sasa hivi kwenye media radio station zote ambazo zipo, ni ipi ambayo inaweza ikani complement zaidi, na Choice ilikuwa number one. Ilikuja very easy kwa sababu Choice ni bilingual. Mimi ni mtangazaji au producer au presenter ambaye napenda kuwa free with languages. Napenda languages na napenda niwe huru kutumia lugha zote mbili. Maana yake ni kwamba katika vipindi vyangu huwa si, kwa sababu tuko Tanzania, huwa sipendi sana kuwaacha aina fulani ya watu kwa sababu tu pengine hawana mazoea ya kuzungumza lugha fulani. Choice FM ni bilingual. It's English, Swahili, and that's perfect for me. Absolutely.
Okay.
Yeah.
Utakuwa unafanya show ambayo alikuwa anaifanya mtangazaji mliyeshiriki kuanzisha Clouds FM, ML Chris, au sio?
Rafiki yangu. Yes, ML Chris. Yes. Yes.
Ambaye amekuwepo Big Easy, alianzisha mwenyewe na kimekuwa kipindi cha muda mrefu kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, sijui unatarajia kukifikisha wapi ama hiyo haikupi challenge kidogo?
Inanipa challenge, lakini challenge ni kuboresha. Challenge is to bring me into the show. Kwa sababu kipindi kitakuwepo. Presenter unapokuja, you have to bring your character, you have to bring your personality, you have to bring your style kwenye kipindi and kukimiliki kiwe ni kipindi ambacho kinakuonyesha wewe, kina display your strengths, your connection na wasikilizaji. Napokiangalia kipindi kama Big Easy, si kipindi ambacho ni kigeni sana kwenye masikio yangu au kwenye macho yangu au hata kwenye karatasi katika kuki create kile kipindi, kwa sababu mimi na Chris ni marafiki wakubwa sana. Yaani namfahamu Chris miaka 20 iliyopita. Na Chris alipokuwa anaanzisha Big Easy ni kwamba anaweza kanifuata, "Jimmy, unaonaje hiki kipindi vipi?" Namwambia, "Weka hiki hapa, fanya hiki hapa, fanya hiki hapa." Kwa hiyo kipindi kilipokuwa kinaanza kile cha Big Easy nilikuwepo, yani sio kwamba directly, lakini nilikuwepo katika maoni, segments nilizifahamu, segments itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo skeleton ya kipindi cha Big Easy tangu kilipoanzishwa sio kitu kigeni sana kwangu. Challenge ni kujaribu kukiconnect na mimi nitakipa nini kile kipindi. Obviously kutakuwa na vitu vipya, segments mpya ambazo tunafanya kazi pamoja na programs manager na creative team kujaribu kuleta segments nyingine mpya, segments ambazo mimi naona zitanitoa kiutangazaji, zitanifanya ni connect zaidi. Chris alikuwa ni Chris, Chris ana attributes zake na mimi naheshimu sana kila mtangazaji na style yake, na Chris is one of those presenters ambayo you can't take anything away from him. He has his own style. He can be Chris. I'm Jimmy Kabwe. Unaona, so mimi challenge sio challenge sana, ni kwamba nina excitement na hii excitement inanisumbua, yani natamani hata kesho kipindi kianze.
Mwanze mapema.
Yani ni excitement ambayo ina excitement mara mbili. Kipindi chenyewe nakipenda sana. Nilikuwa msikilizaji mkubwa hata hivyo, nilikuwa mchangiaji mkubwa hata hivyo kwenye kipindi. Kwa hiyo kipindi chenyewe nakipenda. Kwa hiyo na nakirespect sana. Na sio kipindi ambacho utakwenda kukichezea chezea tu, yani 50-50. Niko committed, dedicated to make sure kile kipindi kinaenda to another level.
Okay.
Yeah.
Utakuwa na Abi, mtangazaji ambaye miongoni mwa watangazaji bora kabisa wa kike kwa Kiingereza, tuseme Afrika, na background yake Big Brother, ni superstar na vitu kama hivyo.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Unamfahamu je Abi?
Abi, namfahamu Abi kwa muda sasa, kwa sababu kwenye media it's a small circle, kila mtu anamfahamu mwenzake, lakini tunafahamiana kama pals. Ama, tulikuwa tunafahamiana kama pals, marafiki. Na vile vile alipoingia kwenye Big Easy, nilimwambia Chris, umepata co-presenter. Unaelewa, kwa I respect her as a presenter. She's very talented. Nimekuwa nazungumza na yeye, tumekuwa tuna, unajua katika kabla mjakuwa co-presenters, yani inabidi mkae kidogo pamoja muangalie chemistry na kwenda vipi kwa wiki moja hivi, mnakaa freely sehemu, a drink, a meal, mnazungumza. Na 98% ya vitu ambavyo mimi nilikuwa ninavyo mimi katika akili yangu katika kuimprove au direction ya kipindi, 98% na yeye alikuwa navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo tulipokuwa tunakaa na karatasi chini jamani, kipindi tutakidrive vipi, tutakwenda vipi, mimi naona tufanye hivi, naona hivyo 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 hivyo. Na nafurahi sana kwamba nimeshawahi kufanya kazi na presenters wa kike wengi sana. Pengine sio sehemu ya kutaja majina, lakini nimefanya kazi na presenters wa kike na ni kwamba connection is very important. Connection ni kitu, kama hamna connection, wewe kama msikilizaji kule nje utajua tu kwamba hapa hakuna connection. Kwa hiyo connection ni kitu kizuri sana, na professionalism. Mnapoingia kwenye kazi mnaheshimu kwanza kipindi kwanza. Kipindi kwanza lazima mkiheshimu, alafu you respect each other. And then you always have to have a Bible. Kukitokea na tatizo, tunarudi kwenye Bible. How do we sort out this problem? Mnaelewana mapema kabisa. Mkiwa na msingi huo, I don't think there'll be a problem. Of course kutakuwa na disagreements za aina tofauti artistically, lakini as long as mna ile Biblia inakuwa ni safi. Hello everybody, especially the Big Easy listeners. I am very, very excited to be joining the Big Easy team. They have an amazing production team. I have an amazing co-presenter in Abby. We've been spending a bit of some time together just to, as they say, feel each other. And I'm super excited. I can't wait to start. So from Monday next week, we own the show and we're ready to roll. I'm sure we're going to have a lot of fun. So stay tuned. It's from 3 to 7 on 102.5 Choice FM, the better music mix. So stay tuned.
There's no going back.